Kuanzia sasa usitegemee kumwona Dudu Baya akijihusisha na masuala ya muziki tena, na hii ni baada ya leo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2020 Baraza la Sanaa BASATA limeweza kumfungia rasmi, na sio tu kumfungia, limefuta mpaka usajili wa cheti chake. Unafahamu wasanii wote wanasajiliwa na BASATA ndio waweze kupata kile kibali cha kuweza kufanya kazi za sanaa nchini. So Dudu Baya alichofanyiwa ni kufutiwa kabisa usajili, hataonekana tena akifanya muziki. Na wameweka barua kwenye akaunti yao ya Instagram ambayo inasomeka: yahusu msanii Godfrey Tumaini Ngelela almaarufu kama Dudu Baya kufutiwa usajili na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Kwa kuzingatia maslahi mapana ya sekta ya sanaa na kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 1984 ikisomwa kwa pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2019 kupitia kifungu cha 43 sura ya 204, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ameliagiza Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuchukua hatua kali dhidi ya msanii Godfrey Tumaini Ngelela almaarufu kama Dudu Baya. Vile vile kwa mujibu wa kifungu cha 42 sura ya 204 kinachotoa mamlaka kwa baraza kufanya jambo lolote kwa manufaa ya sekta ya sanaa kwa ujumla, BASATA limemfutia usajili msanii Godfrey Tumaini Ngelela alimaarufu kama Dudu Baya kuanzia leo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2020 sambamba na cheti chake cha usajili chenye namba BST 2184 pia kimefutwa, na kuanzia sasa haruhusiwi kujishughulisha na shughuli zozote za sanaa hapa nchini wala kupata nafuu yoyote kutoka baraza kama msanii. Hii inatokana na kitendo cha msanii huyu kutumia lugha za matusi kwa wadau wa sanaa kupitia akaunti yake ya Instagram, huku akitambua fika kuwa yeye ni msanii aliyesajiliwa na BASATA. Kwa hiyo hiyo ni barua ambayo imeandikwa na BASATA na ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambaye aliwaagiza BASATA kumchukulia hatua kali Dudu Baya.
Nadhani si mara ya kwanza Dudu Baya kuitwa na BASATA. Tunafahamu aliitwa, lakini waziri ndiyo ambaye aliamua Dudu Baya asamehewe, unakumbuka eh? Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kosa la mara ya kwanza, wakamuita wakamuonya, na pengine wakadhani labda anaweza akajirekebisha na akaacha mambo haya, lakini tunaona amefanya tena ili kosa na waziri ndo ametoa hiyo amri kwamba apewe adhabu, na BASATA kweli wamemfungia kabisa kufanya kazi ya muziki na hatasikika tena. Nafikiri itakuwa ni funzo pia kwa wengine ambao wanatumia mitandao vibaya, hawajui wao ni kina nani, kama msanii, kama kioo, jinsi gani ya kufanya. Na kazi ya BASATA tunafahamu ni kulinda, umeona maadili ya kazi ya sanaa. Kwa hiyo kwa Dudu Baya hiyo imekuwa ni kama adhabu ambayo amepewa, kwa sababu mara ya kwanza alishaitwa akaonywa akasamehewa, na kuna watu kipindi kile walifikiria pengine itakuwa ndio mwisho wake, hawatamsamehe, lakini tunaona waziri aliamua kumpa nafasi nyingine ya akamsamehe, lakini tunaona tena amerudia tena na akawa anawatukana baadhi ya watu hadharani. Kwa hiyo imekuwa ni kosa na ndio adhabu ambayo amepewa. Yeah.
Sawa, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.